Ndugu wanahabari, tumewaalika ili kupitia kwenu tuweze kuufahamisha umma kuhusu mwenendo wa maandalizi ya onyesho la sita la kimataifa la Swahili International Tourism Expo, yani SITE 2022, na ni kwa muktadha huo nitumie fursa hii kuwatangazia rasmi kuwa maandalizi ya onyesho la sita la kimataifa la utalii la Swahili International Tourism Expo litakalofanyika kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 23 ya mwezi Oktoba mwaka huu katika ukumbi wa mikutano wa Mlimani City hapa jijini Dar es Salaam sasa yamekamilika. Ufunguzi rasmi wa onyesho hili utafanyika siku ya Jumamosi, yani tarehe 22 ya mwezi huu wa Oktoba kuanzia saa 2 asubuhi, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, maonyesho haya yatahusisha utangazaji wa bidhaa mbalimbali za utalii, jukwaa la uwekezaji, semina kuhusu masuala ya utalii na masoko zenye lengo la kuwajengea uwezo wadau wetu wa sekta ya utalii na uhifadhi, lakini pia mikutano ya wafanyabiashara za utalii, yani B2B, lakini kutakuwa na speed networking ambayo itashirikisha wanunuzi wa huduma za utalii wa kimataifa, yani international hosted buyers, na mawakala wa utalii na usafirishaji wa hapa nchini. Vile vile kutakuwa na siku 5 za ziara ya mafunzo, yani farm trips, zitakazohusisha kutembelea vivutio vya utalii hapa nchini ikiwemo hifadhi ya taifa Serengeti ambayo hivi karibuni imetamkwa kama hifadhi bora kuliko zote barani Afrika na shirika la World Travel Awards, lakini pia hifadhi ya Mkomazi, Mikumi, Nyerere na Udzungwa, lakini hifadhi ya eneo la Ngorongoro, kisiwa cha Zanzibar, hifadhi ya misitu asili ya Kazimzumbwi kule Pugu, lakini shamba la miti la Sao Hill, mashamba ya chai Mufindi, magofu ya kale yaliyopo katika miji ya Kilwa, Kisiwani na Songo Mnara na maeneo mbalimbali ya utalii wa utamaduni. Onyesho la SITE 2022 litahudhuriwa na waoneshaji zaidi ya 200, yani exhibitors hao, wanunuzi wa kimataifa takriban 100 kutoka katika masoko yetu ya kimkakati ya utalii, hususan katika nchi za Marekani, Uholanzi, Afrika Kusini, India, Urusi, Hispania, nchi za Ghuba ya Uajemi, lakini Poland, Finland, Sweden, Netherlands, Thailand, Slovakia, Japan, Oman, Georgia, Bulgaria, Pakistan na Cote d'Ivoire. Kauli mbiu ya onyesho la SITE mwaka 2022 kwa mwaka huu ni kuupeleka utalii katika ngazi za juu, yani taking tourism to new heights. Ndugu wanahabari, onyesho la SITE 2022 ni sehemu ya hatua za kimkakati za kuiendeleza programu maalum ya Tanzania The Royal Tour iliyohasisiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa lengo la kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii wa nchi yetu na fursa za uwekezaji zilizopo hapa nchini. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wadau wa utalii na wananchi wote kwa ujumla kujitokeza kushiriki katika onyesho la SITE 2022, na kiingilio kitakuwa ni shilingi 5,000 kwa watoto, wakubwa shilingi 10,000, lakini pia patakuwepo na kifurushi maalum cha familia ambacho kitatozwa jumla ya shilingi 25,000. Hiki kitajumuisha baba, mama na watoto wawili. Nitoe pia rai kwa wadau wa sekta ya utalii na uhifadhi kwamba mabanda yamebaki machache sana, waweze kufika kuweza kujipatia mabanda na kutokosa fursa hii muhimu ya kujitangaza. Ndugu wanahabari, onyesho hili la SITE 2022 limedhaminiwa na wadau mbalimbali wa sekta ya utalii na uhifadhi, wakiwemo Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA, ambao ndio mdhamini mkuu wa jumla wa maonyesho haya, lakini pia wenzetu wa Vodacom Tanzania ambao ni wadhamini wakuu upande wa mawasiliano na huduma za fedha kupitia huduma yao ya M-Pesa, lakini pia kampuni ya Meta Owner Stories, Lakini pia wenzetu wa CRDB na Tanzania Association of Tour Operators na wadau wengine wamejitokeza kudhamini onesho hili.
Kwa hiyo niwaombe ndugu wananchi wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, na kipekee wananchi wa Ubungo, nyinyi ndio wenyeji hapa. Kwa hiyo tunategemea ukarimu wenu wa siku zote kwa wageni uendelee kuwepo kwa kila atakayesogea Mlimani City kwa ajili ya tamasha hili kubwa. Na kwa niaba ya serikali tuseme tuko tayari, tumejiandaa kuwapokea wageni wote na kuhakikisha wanafurahia tamasha hili kama kusudio lake lilivyowekwa. Asanteni sana.